Wapinzani wa Simba Yanga CAF hadharani leo. Shirikisho la Soka Afrika CAF leo Jumanne linatarajiwa kuchezesha draw ya hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika huko jijini Cairo nchini Misri kuanzia saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Klabu 54 kutoka mataifa 42 ambao ni wanachama wa CAF zitashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika, huku 52 kutoka mataifa 41 zikishiriki Kombe la Shirikisho Afrika kwa msimu huu mpya wa 2023-24. Draw kwa upande wa Ligi ya Mabingwa itahusisha timu 54 huku mbili kutoka Tanzania bara ambazo ni Simba na Yanga. Kwa upande wa Zanzibar, KMKM FC ambayo yenyewe maskani yake ipo Unguja itacheza Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao. Kombe la Shirikisho Afrika linashirikisha timu 52 huku Tanzania bara itawakilishwa na Azam FC na Singida Fountain Gate. Kwa Zanzibar itawakilishwa na JKU Sports Club. Kwa upande wa Ligi ya Mabingwa Afrika, bingwa wa msimu uliopita ni Al Ahly ya Misri, huku kwenye kombe la shirikisho akiwa ni USM Alger ya Algeria. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Musonda apewa tano Yanga. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa mshambuliaji wao Kennedy Musonda ni mtu wa kazi kweli kutokana na uwezo alionao katika kasi ya kufunga mabao. Nyota huyo kwa sasa ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi, raia wa Argentina, ambaye amerithi mikoba ya Nasreddine Nabi. Katika mchezo wa wiki ya Mwananchi uliochezwa Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ubao ulisoma Yanga bao 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Musonda alipachika bao la ushindi dakika 45 akitumia pasi ya Max Nzengeli. Akizungumza na Sport Extra, Ally Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga amesema miongoni mwa washambuliaji wazuri waliopo kwenye kikosi cha Yanga ni pamoja na Musonda, na nukuu maneno yake: wengi wanapenda kuziweka kando rekodi, lakini ukiangalia kwenye mchezo wetu dhidi ya Kaizer Chiefs, Musonda alionyesha kitu. Yule ni mtu wa kazi ambaye anajua kutimiza majukumu yake. Mashuti matatu alipiga na katika hayo ni mawili yaliyokwenda nje ya lango, lakini mmoja alilopiga likilenga lango na kuwa bao. Hivyo anaonyesha ana kitu. Alipokuja alibadilishwa majukumu kwa kuwa alimkuta Fiston Mayele kwenye eneo hilo, hivyo nafasi yake ni eneo la ushambuliaji. Ataonyesha uwezo wake kwa kufanya kazi kwenye eneo lake halisi, amesema Ally Kamwe. Ni kushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.